Ulikuwa usiku mtulivu katika kituo cha mafuta cha Eagles kilichoko kando ya barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Kimya cha saa za alfajiri kilivunjwa tu na milio ya magari yaliyokuwa yakipita mara kwa mara. Lakini saa 8 na dakika 18 asubuhi utulivu huo ulivunjika. Picha za CCTV kutoka kituoni zinaonyesha gari jeupe aina ya Mercedes Benz likiingia kutoka upande wa Nairobi. Gari hilo baadaye kuthibitishwa lilikuwa likiendeshwa na marehemu Cyrus Jirongo, linaingia kimya kimya bila hata kuwasha taa za kuashiria mwelekeo. Gari hilo linapita pampu za mafuta bila kusimama kujaza. Ndani ya sekunde 34 tu linageuka na kutoka kituoni likirudi barabarani kuelekea Nairobi saa 8 na dakika 19 sekunde 17 asubuhi. Lakini kilichofuata ni cha kusikitisha. Saa 8 dakika 19 na sekunde 25, gari jingine ambalo sasa limetambuliwa kuwa basi lililohusika katika ajali hiyo mbaya linaonekana likija kwa kasi kutoka upande wa Nairobi, taa zake zikimulika pakubwa na mwendo wake unaonekana kuwa wa hatari. Chini ya sekunde 3 basi hilo linagonga Mercedes Benz kwa kishindo na kuisukuma. Kasi ya mgongano inasababisha gari hilo la kifahari kuzunguka mara kadhaa kabla ya kusimama upande wa kushoto wa barabara eneo la Nakuru au upande wa kulia ukielekea Nairobi. Saa 8 na dakika 20 asubuhi, dakika moja tu baada ya ajali, gari jingine linaloelekea Nairobi linapita karibu na mabaki ya ajali. Taa zake zinamulika eneo hilo kwa muda mfupi, zikionyesha moshi ukifuka kutoka mahali gari la Jirongo liliposalia. Uchunguzi wa maiti umeonyesha kuwa marehemu Jirongo alifariki kwa kishindo na athari za ajali. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.